Mambo vipi, na nikukaribisha tena kwenye Racing Show baada ya qualifying stage. Sasa tunahamia katika mashamba haya ya mkonge hapa Island Estate Ubena. Gari zimefika asubuhi zikaingia pale service park barabarani pale kwenye mashamba yale ya mkonge, lakini sasa hivi gari ziko holding hapa kama unavyoweza kuziona, tayari kabisa kwa kwenda katika section ya kwanza. Qualifying stage tuweza kuona Randy Birdi akishika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikiwa imekwenda kwa Rajpa, nafasi ya tatu Dara Mpande kwa tofauti tu ya second. Madereva wengine unaweza kuona wako hapo nyuma. Ushindani ulikuwa ni mzuri, lakini kila mmoja alikuwa ukiangalia alikuwa akijaribu kumtegea mwenzake, lakini kikubwa tunachojaribu kuangalia ile ni qualifying. Wa kwanza tushamjua na nani atakayeondoka wa mwisho leo. Gari moja haitoanza katika siku hii ya leo, gari ya Ismail Mahbub Taria, naambiwa gearbox yake imeharibika, kwa hiyo hataweza kuendelea na mashindano. Kwa hiyo na gari nazo zitakuwa zimepungua. Unajua mambo ya mashindano wanasema kuna bahati, lakini vile vile pia kila driver inabidi pia atunze gari yake. Tuwasikilize madereva wao wamejiandaje asubuhi ya leo, wako fit, wako tayari kwa loop ya kwanza kilomita 18 na ile ya kilomita 21.
Qualifying stage was kama planned. Kidogo nilikuwa jaribu show show tu kiaina, lakini it was hamna kitu ya kushindana pale kwa sababu ilikuwa haiwezi kuaffect chochote kwenye timing wala nini, ilikuwa ina determine tu start ya leo. Kwa hiyo leo niko fourth on road kama nilivyo plan, kwa hiyo sio mbaya.
Jana qualifying stage ilikuwa mzuri sana na tumeenjoy vizuri sana na gari imetulia kabisa. Kwa hiyo tupo tayari tuanze na nimeenda pole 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 nilivyotaka, nisianze mbele. Kwa hiyo niko vizuri sana kwenye nafasi.
Yeah, jana qualifying stage ilikuwa mzuri, tumepush kiaina na tulitaka kuanza ka number 1 leo, ndio tuanze ka number 1 leo.
Strategy ya jana ilikuwa ya kunenda easy na kwa sababu ilikuwa haina muda ile, just qualifying. Ilikuwa tunaangalia settings za shock kidogo and ilikuwa na behave mzuri. So tutaangalia this time, tutapush, sijui tutapush, tutaangalia, lakini tutachukua easy, no risks.
First stage I will determine kwa kutest na kwa take pia kama itakubali gari kutulia, afu tuangalie how to pace ourselves after first loop.
Yeah, tutasukuma tuone tuna pace iko vipi leo. Kwa hiyo loop ya kwanza tutasukuma kidogo, tuone watu wengine wa competition inaenda vipi, alafu tuta plan baada ya hiyo loop mbili na tatu, kama inawezekana tu build kidogo time kama inawezekana, na tusukume tujue tumekaa wapi.
Strategy kwanza tuangalie hiyo gari inatembeaje mwanzo mwanzo kilomita 5 4, tuangalie tuzoee kwanza, maanake reli ni ndefu sana, siku mbili tunataka tuvumilie. Kwa hiyo tuangalie baada ya mzunguko wa kwanza tuko wapi, ndio tutajipanga strategy. Sasa hivi tukae barabarani tuendelee vizuri.
Yeah, gari iko safi sasa hivi na confident naye. Tumefanya marekebisho nyingi sana na timu wote wamefanya kazi ngumu kuandaa gari hiyo kwenye siku tatu nne hiyo. Kwa hiyo gari kwenye confidence tunayo, na ndio maana tutaweza kusukuma leo.
Kila mtu anakanyaga. Everybody's fast, kila mtu uko fast. So lazima uwezi zubaa, lazima ukanyage, lakini sitachukua risk. So zile caution zote tutachukua hizi. Yeah.
Gari namba 1 tayari imekwisha fika hapa, tayari kwa kuanza stage ya kwanza. Nami sina la ziada, sitaki kupotezea muda. Timu nzima Racing Show ipo tayari kabisa kukuletea action to action. Now it's show time. Naam, gari ya Randy Birdisani ikiwa ndani ya stage ya kwanza, stage ya kilomita 18. Kama unaweza kuona, tumeweza kuwasikiliza madereva kile walichoweza kukizungumza na kile ambacho wanategemea kukifanya baada ya qualifying stage iliyofanyika pale Tanganyika Packers. Leo ni day 2 au unaweza kusema ni day 1 ukiondoa ile qualifying stage. Sasa ndio rally inaanza yenyewe.
Yes, sasa ndio rally inaanza yenyewe. Sasa ndio round kamili ndio inaanza baada ya kupata ile qualifying, ina maana unapata starting list ya kuanzia leo na kama ulivyoona hivyo.
Matete, nini kilichofanya? Maana naona gari yenu mlikuwa pale mnahangaika hangaika, mwisho wa siku naona mmeamua kukaa pembeni.
I say mwisho wa siku imebidi tukubali matokeo. Of course gari ilikuwa na matatizo karibia siku mbili tatu za mwisho za rally. Kwa hiyo tukaanza kujaribu kujaribu, lakini kuna oil, massive oil leaks inatoka kutoka chini na ilikuwa haionekani kabisa. Mafundi wamejaribu wapi, lakini baadaye ndio tukagundua kwamba ni camshaft seal ndio ina shida. Kwa hiyo hatukuweza kufanya chochote. It's very risky kuingiza gari kwenye stage, inaweza kashika moto alafu tukaanza upya. Kwa hiyo tukaona bora tuji withdraw.
Hiyo ni gari ya Suleiman Magunia almaarufu kama Avocado, akiwa na matete.
Avocado limevundikwa, litakutana Arusha vizuri.
Limewekwa kwanza, hebu kwanza likae kwanza liive, alafu tutakutana nalo Arusha huko. Asante sana Magunia. Gari ya Dara Mpande nayo iko ndani ya stage baada ya tumeona gari ya Rajpal. Dara Mpande sasa unaweza kumuona madereva wengi kwenye qualifying walikuwa kama wanategeana, na tumeweza kusikia hapa kama Dara anasema yeye alikuwa anataka kuondoka kaa namba 1, kwa alikuwa anajaribu kudelay. Tumeweza kumsikia pia Tufel anasema maneno hayo hayo.
Ya, kidogo unajua ilikuwa kidogo changamoto, unajua kwamba vile unachagua nafasi yako ya kukaa, lakini sasa watu wengi kama watu Daram au Biridi alikuwa anataka wote wakae namba moja, lakini hamwezi kuwa namba moja, lazima mmoja awe namba moja, mwingine anafuatia, kwa sababu wameiona stages, wamereki na stage ni nzuri, kwa hiyo there is no obstacles ya wewe kusema unataka uwe namba 5, namba nini. Kwa nini usiwe namba moja alafu vitu vyote vikaenda, to give them pressure.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni kutegeana, na kuna mwingine anaweza kaimili ile pressure, lakini kuna mwingine anaona nikikaa mbele pressure inakuwa iko kubwa sana. Kwa hiyo anaamua bora atake riski, akae nyuma ili aweze kumpusha aliyekuwa mbele.
Yes. Yes, kwa hiyo ndo position yake inakuwa kidogo ina nani.
Ajminda Dani akiwa na Man Meets kama unaweza kuona, stage ya kwanza anajaribu kuattack. Ni mmoja kati ya madereva ambao mimi nasema bado Ajminda anahitaji kupata gari. Hii gari mimi naona kwamba haistahili kuiendesha.
Yes, kiukweli kabisa gari imekuwa ina mess down sana. Mara nyingi inapata mechanical fault of course. Kwa hiyo ni njia moja au nyingine kwamba kuhakikisha kwamba wanafanya vitu hivi vizuri kabisa, au basi kama inawezekana pata gari mpya tuone mambo yanaendaje.
Mzee Gurpal kama unaweza kumuona hapo akiwa ameondoka katika stage hiyo, katika mashamba haya ya Island Estate hapa Ubena. Ni mashindano, kumbuka unaangalia ni Oryx Rally of Tanzania, mzunguko wa 6 Africa Rally Championship. Bakia mzunguko mmoja tu wa Rwanda, tufunge hesabu. Wakati huo Manvir Baryan akiwa tayari amekwisha tangaza utawala wake kwa miaka mitatu mfululizo. Hii ni hairpin moja ambayo iko eneo linafahamika kama kanisani.
Yes, ni app nzuri sana lakini kipindi hichi naona kidogo imeharibika kidogo, lakini ni hairpin tamu sana. Nafikiri kwenye loop zingine tayari itakuwa ishalegea na itakuwa ishakaa sawa kwa ajili ya watu kufanya vizuri zaidi. Ndio maana watu wengi wamekuja pale kwa caution. Hata Biridi umeona mwenyewe amestuck kidogo, ni kumbuka gari inakaa number 1, kwa hiyo amekuta bado barabara haijakaza vizuri.
Unaweza kumuona huyo Mandip Dani. Team Harrison wana gari tatu kwenye mashindano haya kwa safari hii. Gurjit gari yake bado haijakuwa sawa sawa, tunategemea kuiona kwenye rally ya Arusha. Kama itakuwa iko vizuri basi kwenye Guru Nanak tutakwenda kuiona huko.
Guru Nanak, eh?
Lakini kwa sasa gari tatu tunaweza kuziona hapa, na hiyo ni gari ya Shehzad Munge akiwa na Aaron John, Evo 9 ambayo leo naweza kusema kwamba ameingia nayo kwenye mashindano sasa kwa siku ya pili.
Facelifted ni Evo 8, yeah.
Unaiangalia vipi hii gari?
Hii gari ni nzuri, gari ni nzuri sana na ina vitu fulani hivi, na of course hii ndio rally yake ya kwanza kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo na Shahzadi anaenda, kwa hiyo nafikiri ataipa pressure sana gari kuweza kudeliver. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje, lakini kwa pace ya Shahzadi, umeona kidogo ameanza kuenjoy zaidi.
Kuna mistake ameifanya.
Yeah, ile ni mistake of course. Yeah, tulikuwa tunamzungumzia Shahzadi kwamba ana pace nzuri sana na kwa aina ya gari ambao wamechagua, unajua wana option kidogo, ana Evo 9, ana Evo 8 kama hii.
Hiyo anaweza kufanya vizuri na nafasi yake inaweza kawa ipo somewhere. Kumbuka competition sio kubwa sana, hawezi kuwa kwenye top gun kule, lakini anaweza kawepo hapa somewhere ambapo anaweza kuwa challenge wakina Mandeep, wakina nani, na hata Ajminda pia, yeah.
Mashamba ya mkonge, ukijaribu kuangalia unapata picha nzuri kabisa hapa. Moja ya stage ambazo kweli unaenjoy kucheza. Ni stage pekee ambazo unaweza ukasema ukienda kucheza unakuwa uko comfortable. Hakuna cha kusema utakutana na pikipiki, utakutana na baiskeli, utakutana sijui na ng'ombe, sijui utakutana na mbuzi. Yani ni wewe na kumsikiliza navigator wako. Unaweza kuona jinsi gari zinavyocheza humu ndani. Sikia Imran Chando.
Imran anapambana, unajua, when championship is close, kwa hiyo unajua kabisa in the next this rally or the next rally I'm going to be a champion. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha kwamba you are doing the best na unafanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba mnapata matokeo mazuri. Kumbuka ni rally kubwa sana, kwa hiyo kila mtu anahitaji points, kila mtu anahitaji matokeo ya kutoka.
Ni stage fupi, stage ya kilomita 18 tu. Unaweza kushangaa kwamba stage 18. Unaweza kumuona Imran anajaribu kuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba hii championship kwa upande wake anachukua, na hii itamjengea sasa Tufail, hata kama yeye hatoweza kufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini atakuwa ameweza kufanikiwa kuwapa manavigata wawili ubingwa.
Yes. Hiyo ndo inakuwa kidogo, kila mtu nafikiri atapenda sana kuenjoy kucheza na Tufail kwa sababu una uhakika wa podium, una uhakika wa kushinda, una uhakika yani, yani unaweza kukimbilia kwenye Maivo 10 huko Maivo 9, alafu wewe yani podium usione, usishinde, lakini ukiwa kwa Tufail GC8 tu hivyo hivyo, anaungaunga, lakini podium utaipata, point utazipata na winning pia.
Uhakika wa championship. Unachukua overall, unachukua overall championship, unachukua Group S championship.
Exactly. For instance, kama Imran Chando, yes, is very good navigator. Naona anafanya vizuri sana na hata nafikiri kama akimaliza rally hii anaweza kawa champion group S, alafu bado ataendelea kuangalia overall inaendaje, lakini mpaka sasa hivi ana points kubwa nyingi sana katika group S. Kwa hiyo this is got you to fail and na racing yote kwa kumsaidia kwa kuhakikisha kwamba wanamaliza kila rally.
Leo tutakuwa na section 6 kwa maana ya loop 3, ambapo section hizi mbili zitakuwa zikirudiwa mara tatu, ambapo tutakuja kuona sasa, je, katika stage hii au katika kila mzunguko nani anaweza kubeat time yake, nani anaweza kucheza time nzuri zaidi kuliko ile. Yote tutakuja kuangalia. Kumbuka tu mashindano yalikuwa na gari kama 17 ambazo zilikuwa tayari zimeshafanyiwa scrutineering kwa ajili ya competition, lakini kwa bahati mbaya magari mengine yameshindwa kushiriki au kuanza mashindano kwenye qualifying stage kutokana na matatizo tu ya hapa na pale. Matatizo ya gari nyingine ndio technical fault, mechanical fault.
Yes, kama niona entry ya what do you call Sierra Zulu, nimeona gari zimepungua pia, magunia pia, Taria, yes, naye pia yupo Sierra Zulu, eh?
Yes. Magunia, Ismail Taria, gearbox nafikiri nayo
Yes, gearbox, yeah. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, kuna entry, yani rally haijaanza, entry zimeshatoka tayari basi.
imekataa.
Lakini anyway, kwa kile ambacho tunacho basi we have to enjoy kwa kila kitu ambacho tunacho. Kama unaweza kuona
Unasema competition ya wale makontenda ipo. Yes. Tunamzungumzia Randeep Birdi, tunamzungumzia Tufail, tunamzungumzia Dharam Pandya ambao wapo kwenye beto ya kutafuta championship.
Dana Mpandia,
Bila kumsahau Mzee Gurpal, yupo hapo na alama zake 40.
yes, Mzee Group, yeah.
Endapo atafanikiwa kuingia podium basi itamsogeza.
Yeah, na hunt down kimya kimya, unajua Mzee Group pale kimya kimya, yani yes, yani aerial moja safi sana.
Naona picha nzuri kabisa hiyo.
Great team, great work ambayo imefanyika.
Flying finish hiyo. Unakwenda kwenye flying finish unacheza kwenye hizo.
Perfect kabisa, perfect.
Hapo ndo gari inapokutoa hapo. Kumbuka Emmanuel Limo alikuwa anafukuza dust akajikuta yuko kwenye nani huko.
Akajikuta hapo kwenye beach huko. Yeah.
Anasema into flying finish.
Into flying finish.
Rajpal
Rajpal Dani akiwa na matovu. Yes. Akiwa
anakwenda kufanya ndo amemaliza stage hiyo ya kwanza.
anamaliza kwenye pondi pale.
Dharam Pandya yuko nyuma na anafukuza. Ni competition ambayo kwa kweli unaweza ukaangalia na kila mmoja katika stage hii ya kwanza atakuwa anajaribu kuona nani mwenzake yuko vipi, anakwendaje, vitu vya namna hiyo. Yaani kila mmoja atakuwa anajaribu kumtegea mwenzake.
Yes, katika hii muona ameenda off kabisa.
Mistakes fanya Dharam ametoka wide kabisa yani.
Yeah, muona ametoka wide kabisa. Okay. Yeah, nafikiri he was enjoying too much, lakini yeah, hii unajua inaweza kukuletea ukapata puncture, unaweza gari ikazima, ukarestore, ukapoteza karibia nusu dakika. Lakini the great thing ni kwamba amefika flying finish.
Amemaliza.
Amemaliza.
Kuna mistakes nyingi ambazo driver ndani ya stage huko anazifanya,
Yeah, hizo ndo kile ambacho spectators wao wanaweza kuona, I say tumemwona amepita hapa, lakini kumbe ndani huko ameovershoot mahala au ameingia hivi sehemu gari imezima au nini, afu unakuta amepoteza.
lakini kumbe kapoteza dakika nzima mbele.
Mnarudi huko kwenye timing unakuta amepoteza karibia dakika, karibia nini, afu unashindwa kuelewa. So hizi ni vitu ambavyo vipo ndani ya stage ambavyo watu huko hawaoni, lakini kunakuwa kuna drama nyingi sana, kuna matatizo mengi sana, mechanicals nini, issue kibao. Kwa hiyo anything can happen kwenye rally. The best thing ni kwamba unafika kwenye checker flag na unaweza kuona matokeo yako yamesimama vipi na upo kwenye position gani.
Tufail, Amin Tufail, namuita Soni, kuna Imran Ali Chandu.
Yeah. Car number 2 GC8 hiyo.
Hii GC8 hatari sana. GC8 hii ni GC12 kweli kweli, maana hizo spec zake lazima nafikiri hata watu wa FIA wakati wanafanya scrutineering naona wakawa wanajiuliza hii gari lakini inabidi baada ya rally wanabidi waifanyie tena scrutineering kwamba hii gari inaendana kweli na eh?
GC12 wanaita. Of course, yeah. Ni nani, ni regulation kwamba mbona naye pia ameenda off. Regulation kwamba kila zile top cars ya lazima zifanyiwe scrutineering.
Kwa yeah.
Kwa hiyo yeah, ni advantage ya Group S kwamba unaweza kufanya chochote kwenye gari yako kujaribu ku match up na nani, lakini hawa Group N the car it has to be standard. Hutakiwi kubadilisha gearbox, hutakiwi kubadilisha nini, kila kitu kama kilivyo, kama a manufacturer.
Kitu kama kilivyo. Stage ya pili tunaweza kumuona Randip Birdisani akiwa na Zubeir Peredina akiwa ndani ya stage. Stage inajulikana hiyo ni stage ya kilomita 21.
Yes.
Inajulikana kama pori, na unaona pori hilo.
Poli West ni stage nzuri sana, afu katika stage zote nafikiri hii ndo iko a bit tricky kidogo. Yeah, a bit tricky. Nakumbuka kesho tutarudi katika reverse order. Kwa hiyo na iko fast pia.
Inabidi
Kuna stretch nyingi sana, kuna T junction nyingi sana na kuna zile do not miss ambazo zinaweza zikakufanya uka overshoot. Kumbuka uki overshoot katika let's say 120 ama 160, uki overshoot ina maana wewe kuna uwezekano wa kurudi reverse na kurudi tena ukapoteza karibia dakika au karibia sekunde 30.
sasa mpaka ufike ufunge breki, urudi nyuma, upate line, racing line.
Ufunge breki. Umuulize navigator bwana.
Tuko sawa. Umeshapoteza sekunde 30 hapo tayari, na sekunde 30 kuja kuzi catch up.
Exactly. Kwa hiyo hii ni battle ya navigators kuhakikisha kwamba everything is going to be perfect, yani kuhakikisha, yani ukiwezekana unamchapa hata makofi driver kwamba asije aka overshoot au asije akapitiliza junction.
Perfect.
Kwa sababu it's a very fast stages.
Hapo unapiga na kelele kabisa. Right three, right three, right three, do not miss, do not miss.
Do not miss. And at the end of the day it's going to be fun.
Alafu unamwambia do not miss, wewe unaiona, unaona tape ile pale mbele, lakini unaona mwenzako yuko kwenye speed 160.
Kila kitu. Au mwingine mnaweza mkaweka ile unamwekea ile hard brake, yeah? Kuna una ada mita zile, eh? Kishamwekea kwamba okay, mnapanga okay, katika labda after 50 meters au after 8 meters ile nakuja hard brake, right two, do not miss, and mnaendelea huko. Yeah.
Lakini kila ukita unaona mtu ndo kwanza, yani kama intercom hazifanyi kazi.
Ay, ay, ay. Au
Unapiga na kitaa
unakuta labda una less than 100 alafu haja drop gear yoyote yani.
yoyote, unaona mtu kaishikilia tu pale, ukicheki namna hii iko 160, 180.
Ay, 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 ay. Ndo mambo ya rally, mna enjoy na baadaye mnakuja mnaelewana tena, lakini ndo yeah, vitu vizuri yote katika kupambana kuhakikisha kwamba unapata time nzuri. Kwa hiyo you have to synchronize na navigator.
Kwenye rally bwana, kunakuwa na vituko vingi sana, hasa kwa drivers na navigator. Nakumbuka kuna video moja ya jokes, jamaa India huko walikuwa wanafanya test.
Yeah, nakumbuka anaambia shut up.
Navigator kila akiita call, driver anaona
Going to break the car. Nakumbuka, yeah, it's fun, yeah. Sasa
sasa unakuja kwenye reality, unakuja kuona vitu namna hiyo.
kwenye reality, yeah. Yeah, vile vitu vipo sana lakini vinakaribiana yani. Kwamba unaweza kumwambia mtu bwana don't take the jump, lakini kutokana na gari mlivyoiona siku hiyo,
Naona mbona gari mbona leo iko on fire?
sasa mbona gari iko on fire, kwa nini tu jump tusipige, unajua eh? Lakini kumbe navigator anasema bwana tusichukue jump, labda hatuna suspension, sababu ikitumbuka basi ujue you out.
Ndo out. Alafu mko ndani ya stage, ukiangalia una kilomita kadhaa za kutoka.
Ya kutoka.
Kwa hiyo nayo ni tatizo. Mzee Gurpal akiwa na Mzee Sioka au Uncle Dev over time it's yours.
Yes, wazee hao wako vizuri, wanaenda, nafikiri wanaenda very decent na stage iko fast, lakini sioni wakiwa aggressive, sioni wakipush ile kwa level ya mzee Group pale ambao tunaona, lakini anyway labda ndo stage ya pili. Rally ni ndefu sana, labda ana strategy tofauti ambazo anaweza so unaweza kuona yani, yeah.
Ya, sasa unakuta gari kama hizi N10, wakina Mandip, wakina Ajminda.
Mandip yupo on fire kwelikweli na tayari kashaitia ngeu. Unaona?
Kwa rally hii hizo vitu ni vya kawaida, hizo cosmetics.
Yeah.
Kwa sababu hizo do not miss ziko za kutosha, kuna miti, kuna mikonge.
Kuna miti,
Kwa hiyo ukifanya mchezo, lazima ikuchukue.
kuna stage, yes, kuna stage hizo between trees, alafu kuna, yeah. Ina maana ukimiscalculate kidogo basi utakiss ile mti kidogo au mkonge kidogo. Kwa hiyo
Ni driver ambaye anakuja vizuri kwa kweli, na kama ataendelea hivi atamaliza rally salama na atacheza Arusha, atacheza Morogoro. Naamini msimu wa 2020 atakuwa ni mmoja kati ya madriver ambao watakuwa kwenye competition kubwa.
yes, unaona Shahzadi anavyokuja, lakini
Lakini yeah. Shahzadi kuna kitu ambacho nikiona kwenye driving skills yake, kuna vitu fulani navyo vinafanana na Sani.
yes, we can say that. Yeah.
Yeah, yani kuna vitu unaviangalia, sio vyote, lakini kuna baadhi ya vitu vina relate. Yani unaona kuna style fulani ambayo sana anapenda kuitumia.
Ana driving yake fulani, yeah.
Unaona Shahzadi anajaribu, inawezekana labda ni role model wake, labda tutakuja kumuuliza.
Yeah, alafu
Lakini kuna vitu fulani unaona anavyo.
kingine ni Shahzadi ni ile modern driver, kwa hiyo kila kitu ana adapt upesi, yani anajifunza upesi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda stage hii anaweza kawa wa 7, wa 8, wa 9, lakini stage inayokuja akasogea kutokana na line.
Isaac huyo.
Huyu ni mswaki.
Ni mswaki yule. Mswaki anataka kwenda wapi tena?
Bwana, Na gari ikazima.
Voila, na gari imezima tena. Au alikuwa anataka kupiga Scandinavia.
Hizi ndo zile ni issue ambazo gari ina mlio wa ajabu, nafikiri manifold imepasuka au vipi? Umeona kama hapa Mswaki?
Nayo gari imemsumbua sana asubuhi.
Yes. Umeona kama hapa Mswaki ameshapoteza karibia dakika sekunde 20.
Sekunde 20 hivi.
Umeona kwa ajili ya kunegotiate tu hiyo kona.
Naona amepaki gari pembeni. Naona ameamua kupaki gari pembeni.
Naona ameamua kupaki. Watakuwa na shida.
Gari itakuwa leta problem kidogo.
Okay. Ngoja tutajua baadaye what happened.
Calvin Taylor
Yes, TRT.
TRT.
Yeah, amerudi, nimeona anaendelea vizuri tu. Yupo katika hii stage.
Ah, Mbata bwana.
Ni Mbata, ni Mbata.
Alikumbata.
Mbata. Gari iko vizuri.
Yuko vizuri kwa kweli. Nafikiri tatizo sasa safari hii nafikiri gari haijakaguliwa na Marcel.
GC8 bwana lazima zimalize. Imekaguliwa na wale FIA wenyewe.
Imekaguliwa FIA wenyewe.
Kwa hiyo wameipitisha, wanasema haina tatizo.
Amepitisha gari haina tatizo.
Okay.
Sasa sidhani kama Marcel atakuja kuikagua tena.
Atakuwa alienda kufanya homework vizuri ambazo walikubaliana na Marcel katika ile rally ya Iringa.
Marcel amemwambia 1 2 3 kama hizi kufanyi basi.
Mimi bwana sikagui gari yako.
Musa Mswaki nini shida?
Ona tayari kuna shida gani tena? Shalitaya
Kwa fundi wiring sasa.
shakuwa fundi wale umeme tayari. Nafikiri gari na shida ya umeme.
Haya ndo matatizo au issue za kwenye rally. Unaweza kuona Sani
Yeah. Ana enjoy rally sana
enjoy rally.
Shoot. Piga wide.
Hapo unajua kuna kama down hivi. Alafu kuna kona moja kali sana. Kwa hiyo unaweza kuona drivers wanavyokuja na
Kuja
gari iko on fire.
Naye nakumbuka gari imepigwa zile kazi za last minute zile.
Kwenda hata
Kwa hiyo ukiona kwa pesi basi ujue is comfortable na gari na kwamba sasa hivi is aim to win this rally. Kwa hiyo kwenye flying finish kama hapo ya.
Umeingia kwenye flying finish. Rajpal nafikiri naye ana shida. Naona sekunde ndo huyo na Azad.
Rajpal naye amewasha hazard. Sasa
Bwana,
umeona what happened ni kwamba Dharam Pandya amekuwa kwenye dust ya Rajpal. Naona anakuja na matepu.
yuko on fire.
Yes.
Yani sasa zile do not miss alikuwa zisikii nafikiri.
No. Kuna issue nyingine ya dust.
Ya dust.
Kuna issue nyingine ya dust. Alikuwa kwenye dust ya Rajpal. Kwa hiyo aka overshoot. Lakini pia ada meter navigator it has to do something with it. Kwa sababu ya hata kama una nani lazima ujue makadirio yale zimebakia mita ngapi before the corner, before the entry ama any caution.
Bana kapitiliza ule. Umeona Tufeli?
Hiyo tufeli. Huyo karudi.
Anarudi.
Ndo what I'm trying to say is ada meter, meters, meters, meters. Yani hii rally ni rally ya navigator. Do you understand? Yani navigator hii ndo rally yake kuhakikisha nani?
Huyo.
Kuhakikisha kwamba gari hai overshoot. That's the thing. Yani kwamba drivers lazima aobey vile navigator ana command gari. Na navigator it has to go with the meters kuhakikisha kwamba hakuna hizo overshoot au hakuna hizo turns ambazo wanazikosa. Yeah.
Ile ni short au ni nini? Maana ile gari ilivyopita.
Katika speed ile ile.
Naona Rajpal atakuwa na shida.
Rajpal atakuwa amewa cost big time gari mbili za nyuma.
RC.
Yes.
Gari zinazokuja nyuma yake.
Gari nyuma za nyuma nafikiri atakuwa ame disturb time yao sana. Na anayefuatia nafikiri kwa Daram, right?
Yeah.
Yes, Daram na Tufail pia watakuwa wamekuwa affected sana na nani na easy time.
Tufail.
Sijui labda kama wanaweza COC anaweza akawapatia nominal time kama wakicomplain, lakini I'm not sure, lakini yeah. Unless otherwise wangekuwa wamemkuta kabisa, lakini naona hawajamkuta kabisa kwenye stage, wamekuta dusty.
Lakini hata kwa mwendo wake inawezekana wakawa wanamuona sasa, labda kama labda na sidhani kama atakuwa nani. Aya, na gari nyingine tena Hari Singh.
Oh.
Ajminda huyo.
Yeah, Jiminda naona
Naona anatafuta network au nini? Anajaribu
anajaribu kunani mtu
kupunguza kwamba aha, ameenda kumsimamisha team partner wake. Nafikiri kuna kitu alikuwa anahitaji.
Mandipu, eh?
Alikuwa anamsimamisha Mandip. Sijui alikuwa anahitaji kitu gani. Na Mandip naye yuko on fire.
Naona amemchungulia tu.
Hapa tuko kwenye rally mzee. Yaani hapa brothers weka pembeni.
Ngoja nimalize nitajua.
Teamwork weka pembeni. Unasema teamwork unaweka pembeni kwanza. Sijui itakuwa na shida gani.
Naona gari ya pili Rajpal naye amekuja na Azadi.
Naona gari kama ilikuwa inataka kuwaka moto.
Huyu gari
Naona watu wanazima kitu chake.
Basi atakuwa alikuwa anataka fire extinguisher.
Labda. Haya.
Huyu Shazadi ana reverse,
Shazadi kama vile vipi tena? Anapotea, anarudi, anaenda, anarudi. Ameshapoteza direction tayari.
ameshapoteza direction.
Na nafikiri no, haitakiwa aende kushoto kwao.
Yani pale ilitakiwa
Alipokuwa anaenda alikuwa yuko sahihi nahisi.
ataenda atarudi. Nafikiri yani ile ni do not miss right left exactly.
Huyo.
Si umeelewa? Kwa hiyo hii ni rally ya navigators kuhakikisha kwamba hivi vitu havitokei.
Sijaelewa pale tatizo lilikuwa ni nini.
Pale nafikiri wamekuwa confused, nisikilize.
Inawezekana
Pale wamekuwa confused na gari ambayo ilikuwa imepaki pale.
ilikuwa imepaki pembeni ya kina Ajminda.
Yes. Navigator unajua mara nyingi haangalii, lakini driver ndio anaona. Anaweza akaambiwa right two, lakini navigator anaona kuna gari zinaenda kulia. Na I mean driver, kwa hiyo lazima atapanic. Ndio ile imetokea pale. Lakini
Section ya kwanza au loop ya kwanza tukiwa tumemaliza, gari ziko service. Loop ya pili inaanza. Tunaweza kumuona hapo Sani akiwa na Zubeir Peridina akiwa ndani ya stage hiyo, full attack. Sasa hii ni stage ya kuattack. Naweza kusema ndio ile stage sasa kila mtu ameshajua yuko vipi.
yes, hii ni loop ya pili. Ushajua stage, ushajua turns, ushajua kona zote, ushajua zile sehemu ambazo korofi ambazo you have to be careful na sehemu ambazo kwenye notes ulikuwa easy lakini mmegundua kwamba you can go faster than that. Kwa hiyo sasa this is the time, this is the position ambayo unaweza kuona, na mostly utaona watafanya time nzuri sana tofauti na ile ya kwenye loop ya kwanza kwa sababu walishapita. Tunaweza kusema technically walishareki katika section hizo ya kwanza na ya pili.
Sani amechukua hiyo stage ambayo ametumia muda wa dakika 13 na sekunde 47. Alafu na stage ya pili pia Sani amechukua kutumia muda wa dakika 14 na sekunde 42, sekunde 41. Wakati mtu wa pili ambaye amefuatia katika stage hiyo alikuwa ni Ajminda. Ajminda amecheza vizuri sana katika stage ya kwanza. Ametumia muda wa dakika 14 na sekunde 18. Unaweza kuona Ajminda alikuwa yuko fire.
Alikuwa yupo, mbona Dalam anapiga wide?
Anarudia tena mistake ile ile aliyofanya mara ya kwanza, au ni
Yes, yeah. No, nafikiri
ile ya kwanza ilikuwa ni Shezadi.
ni Shazadi ya.
Stage ya pili ambaye amecheza kwa muda mzuri ni Dara Mpande ambaye ametumia dakika 15 na sekunde 40. Kwa tuangalie hii loop ya pili, stage ya tatu itakuwaje?
Ya pili itakuwaje? Stage ya kwanza na ya pili unaweza kuona Biridi amepush kweli kweli na alisema atapush, na nafikiri yuko katika position nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama hiyo gap ambayo ameweka, hizo difference ambazo ameweka katika stage ya kwanza na ya pili, kwa kweli ni inaonyesha kabisa yupo katika right track ukicompare na wa pili, wa tatu na wa nne. Rajpal amerudi, anaendelea.
Amerudi, lakini gari naona umeona hata hiyo launch yake
Ya, bado anaenda, ataronchi, naona anaenda. Wacha tuone, gari si hatujui ilikuwa na shida gani, lakini imekuwa tofauti kidogo. Mswaki naona
out.
betri, ya betri
Inaonekana imeleta shida kidogo, inakula umeme.
nafikiri imepiga shoki, kwa hiyo ime dry battery na gari ikazima tu yenyewe.
Ngoja tuone baada ya loop hizi mbili tuwasikilize, watatuambia nini shida kubwa ambayo imeweza kuwasibu. Tuangalie, unaweza kuona Rajpal. Rajpal
Rajpal ya
gari sidhani kama inampa power ile anayotaka.
haimpi power kabisa, na nafikiri anyway kama atamaliza vizuri basi ni sawa, lakini kwa mtu wa nyuma ambaye anafuata atakuwa anapata changamoto ya kukutana na hiyo dust ya Rajpal, kwa hiyo anaweza ka slow down a bit. Waiguru Waiguru pale akiwa na mzee mwenzie Davis Yoka, ya wanaenda vizuri, wako easy kiukweli, na sioni wakiwa kwenye ile top fighting ya gari zile juu, tuseme Tufel, Birdi,
Uncle Dev. Wao wanaache wao, unajua wanajaribu kwenda na kasi yao, kwa sababu kuna wakati unasema uhitaji kushindana, uhitaji kushindana kwa sababu watu wako katika level tofauti tayari.
ya kabisa, na yep.
Kuna gap kubwa ya point. Kwa hiyo unaweza ukasema uende ukacompete nao alafu ukajikuta wewe sasa unapoteza.
Wewe ndo unapoteza ya.
Kwa hiyo ni waache wao washindane alafu wewe utake advantage.
Lazima yes, hicho ni strategy nzuri sana Michael, ambayo mtu unaweza ukaiadapt ukaitumia kwa ajili ya mashindano marefu kama haya.
Naona Mandip yuko on fire kweli kweli.
Yes, Mandi sijui amekula nini, si amelala vipi, lakini he has a good rhythm kabisa. Yupo na Absalom, eh?
Yeah, yuko na Absalom Asfar.
Yeah, yes, wanaenda vizuri sana. Unaweza ukasema ndani ya Mandip kuna Ajiminda au ndani ya Ajiminda kuna Mandip, yani you're not sure, lakini ana pace nzuri sana. Nafikiri next year inawezekana ikawa fighting kali sana ndani ya timu humo humo kati ya Ajiminda na Mandip.
Yeah, lakini bado mimi narudi pale pale. Yaani Harrison kama unataka kucompete vizuri, basi hizi gari sasa hivi inabidi sasa hivi mimi nasema wanafanya mazoezi na hizi gari.
Yes, kuwa katika ile pace ya competition vizuri. Of course mwaka huu naona kama ame write off, yes, lakini
It's just a practice. Lakini kama unahitaji kucompete,
nafikiri mwakani watakuwa full force. Wanaweza hata na ultimate mbili tatu, of course kama mbili labda kama Safari Rally WRC itakuwepo au hivyo au Uganda, yoyote hiyo ambayo inaweza ikawa ikawafaa waka.
kuna kitu nilikuwa najaribu kukiangalia kwa Shehzadi, kuna kitu nilitaka kutupa lakini naona imekataa.
Yes,
Alitaka kutupa hairpin ya, alitaka kuichukua ile hairpin katika mazingira mazuri.
Lakini nafikiri mazingira ya pale
Shehzad Munge ili hivyo tena ambayo kwa kweli tunategemea kuona performance yake. Tumeona Ali Muda amekaa hapa ametulia.
Relax, unaona muda relax kweli kweli. Yeah, tulikuwa tunazungumzia Altaf Munge. Yes, ana gari mpya inacheza kwa mara ya pili nafikiri, ndio eh?
Shabiki ni wengi wamejitokeza huko ndani.
Hii gari imecheza mara ya tatu hapa Tanzania. Mara ya kwanza imeshinda nani, imeshinda Arusha.
Imeshinda Arusha.
Mara ya pili ikapata matatizo mwaka jana. Mwaka huu kila kitu kipya, bodi mpya, nini mpya, nini mpya, na tayari imekuwa na owner ambaye anatoka hapa hapa Tanzania ambaye ni Altaf, na ameanza nayo, bila shaka atafanya nayo vizuri sana katika nani. Na ni Group N, gari nzuri sana na tayari ina qualify katika ARC. Kwa hiyo kama akimaliza basi jua kwamba kuna uwezekano akaingia podium. Let's say kuna Group N ni Daram, kuna Sani na yupo na Gurpal na yeye mwenyewe pia na Altaf.
Daram, Msani, Mzee Gurpal.
Hizo ndo gari ambazo no, Gurpal hana tanki ya F2. Na nazungumzia gari za ARC ambazo zime qualify.
Yeye yuko kwenye group S. Ah, okay. Zime qualify.
Daram, Sani na yeye, gari tatu tunafikiri kama sijakosea.
Na yeye gari tatu
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona by default tayari yupo podium ya ARC.
ya ARC.
Kwa hiyo ku maintain, ku keep that, yani kuiconvert hiyo situation iwe sasa in real life, iwe sasa kwamba anamaliza.
Ni yeye sasa ku maintain.
Yeah. Ona spectators wamepiga tent pale, wanaenjoy kabisa.
Sogea huko kidogo ba.
Mani bwana Muhanti mzee Gurpal yupo on fire kweli kweli. Na nafikiri ya na atakuwa na time nzuri kweli kweli.
Anampiga pressure.
Anapushi na hivyo ndio inavyotakiwa. If kama unataka time nzuri basi wewe you have to go faster kuliko wengine. Sema punguza kufanya mistakes ambazo zinaweza zikakurudisha nyuma. Shabadi iko vizuri, gari iko vizuri sana na gari unaona kabisa ina afya nzuri sana. Kwa hiyo
Hiyo kala mikonge kule.
unaona ukienjoy too much ile ndo advantage, disadvantage yake. Unaona?
Hiyo tunaita nini ile? Make ni kuna do not miss. Anachukua tena gari na
Nafikiri inawezekana ikawa late brake. Late brake unakuja yani umesomewa alafu ukaignore labda meters au chochote, kwa hiyo unajikuta kona ishafika
Make hiyo ni make pale kuna left 3 into right 2.
right two, yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo unakuja full attack, kuna down and then do not miss, lakini kuna left 3 into 2 into.
Kwa hiyo ukijichanganya
Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe sasa unakujaje?
na lazima ucalculate speed ndo yeah, lazima ndo kitu muhimu sana ambacho yeah.
Wale wataalamu wa left foot braking anaipa tu pale, inakaa sawa, ikitwist hivi, akiipa inakuja inageuka inachukua nyingine.
Otherwise lazima utapiga shavu au uta nani, you have to concentrate katika notes ya lazima usikie kila kitu ambacho navigator anasema kwa ajili ya kupunguza makosa.
TRT hizo
Isaac Terry yuko nyuma, gari naona ina miss vibaya mno.
Isaac sasa yuko nyuma hapo akiwa na gari
Yupo na navigator Alexandria.
Zambia pen.
Navigator from USA.
Ameimport.
Watu wanaleta manavigator kutoka Europe, yeye amechukua kutoka USA. TRT wako vizuri bwana.
Mbata akiwa na Sultan Chana.
Boy, nenda vizuri. Sunny Building.
Stage ya 4, loop ya pili
Stage ya 4 hii, kilomita 20
na moja.
Yes.
Stage inajulikana kama pori, ni pori pori.
Bado yupo kwenye lead. Sani yupo kwenye lead, eh?
Bado ana lead. Ana lead nzuri.
Ana lead nzuri tu. Kwa hiyo anazidi kuwatia pressure wale wa nyuma ambao wanamtafuta kama kina Dalam.
Katika stage hiyo ya tatu unaweza kuamini kwamba Randi ameongoza yeye stage ya tatu bado anaongoza.
Stage ya tatu hiyo. Okay.
Lakini anachukua nafasi ya pili katika stage ya tatu ni Tufel.
Okay.
Ametumia muda wa dakika 14 na sekunde 4. Sani ametumia dakika 13 sekunde 51. Kwa hiyo ana time nzuri Randip,
Yeah,
anajitengenezea bado.
yes, anaweza kusema ile ana comfortable lead, eh? Ambayo inampunguzia pressure. Unajua nayo ukiwa una lead labda kwa zaidi ya dakika 1.5 huko dakika ngapi, kwa kweli unakuwa comfortable zaidi. Ni vile tu kuhakikisha kwamba haufanyi mistake ambazo zitaumiza gari au gari itashindwa kumove.
Sikia right 3 into right 6.
Left 6.
Asante Mandip, naona ubadilishe gia hapo unaipa gari. Yaani kila driver inategemea na navigator ambaye yuko naye.
Of course, yeah.
Na muda mwingine unaweza ukamlaumu navigator, lakini kumbe wewe dereva labda concentration yako haipo kwa navigator.
Na ndo kitu muhimu ku understand barabara. Yani usifanye tu kama unaendesha tu. Fanya unaingiza, yani unaingiza barabara na kile ambacho unachokisikia moyoni mwako, you know?
Unapofanya reki lazima uijue barabara, yani uizoee barabara.
Yani you have that feeling kwamba yani mtu akikwambia 200 right 2, yani unajua kabisa after 200 kuna right 2, yani don't think otherwise, si utafanya nini, utafanya nini. Kwa hiyo command gari katika right 2 situation ndio hicho ambacho tunaomba sana madereva kufanya vile ambavyo notes zinataka, sio vinginevyo. Unajua kuna mtu mwingine anajua kabisa pale kanisani kuna watu, kuna Michael Maluwe pale anahitaji ile video, kwa hiyo so naenda pale unakuta unafanya vituko.
Kuna mashabiki. Kwa pale ndio unaenda kutoa show.
Kwa hiyo rally inahitaji discipline ya design hiyo.
Altaf Munge akiwa na Ali Umud na Isaac. Kelvin vipi tena?
Yeah, Isaac naona anapambana na hali yake. Gari Kevin nafikiri ana
Hata technical fault. Loop ya pili hii tumebakiza loop moja.
TRT namuona.
Naona tayari ana shida.
Kevin huyo hapo. Kevin Taylor akiwa na Pidu TRT. Yeah, TRT wana gari mbili.
Na gari mbili.
Yes, wana gari mbili. Na team manager wao anatoka Norway.
Bob Taylor.
Bob Taylor.
Bwana Mbata naona anampa kula vumbi.
Hata
Mid Mbata toka mkoa wa Rally Team.
yes, yes, naona
Gari pekee kutoka mkoa wa Rally Team.
kutoka Iringa.
Anamwakilisha Ahmed Well mbadala wa Proto. Stage ya nne hii. Na hapa tunazungumzia ni loop ya pili. Sani Birdi
Anatupa hii gari ipo vizuri kweli kweli, ipo na very comfortable lead. Nafikiri ana enjoy, lakini yes, hiyo hapo extreme light.
amerelax kabisa, anacheza vizuri. Kuna milio kwenye gari ambayo sielewi.
Naona kuna vitu kama propeller, naona chini.
Kuna milio ambayo sielewi elewi. Naona propeller inaning'inia kule chini.
Umeona chini kwenye propeller gearbox si nini, kuna vitu cha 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 cha. Gari ina shida kubwa.
Anatembelea limu huyo.
Hapo ndipo unapoona tamu ya rally ilipo.
Kwa hiyo inawezekana akawa anatembelea nani?
front, yani
Ndio itakuwa hivyo.
anatembelea miguu ya mbele tu, tembelea front wheel, ina maana ile propeller ni kama imesnap kabisa.
Dharam yuko nyuma.
Yes, Dalam yuko nyuma, nafikiri anaweza kaa kama hajapata tatizo hili mapema. Dalam yupo on fire kweli kweli.
Naona Dharam yuko
It's in very good shape, yani very comfortable. Nafikiri ana check
Tafikiri ameambiwa kwamba Sani amepata matatizo.
kwamba Sani amepata tatizo mbele, so you have to
Maana anavyokuja namna unasema yani yuko mbele hapo unaweza ukamkuta.
yuko mbele. Kuna ile energy fulani inaingia once ukiona dust. Kwa hiyo
Gari mbili tayari zimeshaingia kwenye flying finish na sasa tunaweza kumuona Tufel akiwa na Imran Chan, nao wakiwa wanakuja ndani ya stage hiyo. Tuone time yao itakavyokuwa. Sani ukijaribu kuona time yake kwenye stage hiyo ya 4 unaona kabisa kapoteza muda mwingi sana.
yes, Tufel, Amin Tufel akiwa na Imran Chandu wanagonga time yao pale, flying finish dakika 15, stage ya kilomita
Dakika 15, dakika 15 na sekunde 49, stage ya kilomita 21, wakati katika stage hiyo hiyo section ya pili alicheza dakika 13 na sekunde 51. Kwa hiyo unaweza kuona amepoteza karibu dakika 2.
say, ame
Akina Mandip nao ndo hao unaweza kuona wanakuja on fire kweli kweli.
yes,
Jinsi rally inavyozidi kwenda na ndivyo jua linavyozidi kuwa kali na ndivyo magari yanavyozidi kupata shida.
jua inavyozidi
Kwa hiyo technical faults hapa na pale tumeshaweza kuona gari kadhaa zimeshatoka kama Ajminda, sidhani kama anaendelea maana simuoni ndani ya stage hii.
kupata shida ya yes. Tunazungumzia Jiminda, tunazungumzia Mswaki, tunazungumzia
Hey, unamwangalia Mandip jinsi anavyocheza kwenye hizo snake corner.
ya hizo makinks hizo.
King's left, king right. Unaweza kuona anavyozichukua. Anaingia kwenye flying finish, yuko on fire, yuko on fire kweli kweli.
It's very good, it's very good kwa kweli. Nafikiri amebeba ile burden ya timu, eh? Amebeba ile leading yote ya timu kwamba sasa hivi of course Mande
Na nafikiri pia Rajpal sijamuona akitoka, ina maana yuko ndani ya stage.
ndo hicho ndo unaona Shazadi kuja vizuri kabisa. Yes, Rajpal hatujamuona, kwa hiyo ndo hicho nasema kwamba Mandip sasa hivi naona ndo kama leading car katika hiyo Hari Singh. Kwa hiyo Shazadi yes, ana enjoy zaidi sana.
Anacheza vizuri na racing line yake.
Nafikiri ipo kwenye simulator bwana. Kwa hiyo it's very good, it's very good run. Yes, it's confirmed.
Yeah, naona shapigwa kamba tayari.
Tayari shapigwa kamba.
Itakuwa ina shida.
Yes, hii nafikiri ni DNF nyingi sana Raj pale ambazo anazo kwenye timu.
Sisi loop mbili tulizopiga kutoka loop ya kwanza tunaongoza, na hii loop ya pili pia tumecover muda, tumewachapa I think 12 to 5 seconds, 12 kwa Sonu, 5 kwa Dharam kwenye first stage, lakini second stage cross joint ya propeller shaft ya nyuma imeachia. Kwa propeller shaft ilikuwa nagonga, kwa imekata na exhaust, ndio tulikuwa natembea mdogo mdogo kama kilomita 8 tumetembea, propeller shaft ishaachia.
Tuna push, lakini tuko very careful, we are playing safe. Kwa juu tayari tuna lead ARC. So yeah, tutaendelea hivyo hivyo, lakini ni rally after all, lazima uende mbio.
Asubuhi tulikuwa slow kidogo section mbili. Asubuhi mapema kabla kuja service hapa, Sonu alifunga, Tufail alifunga brakes mpya, kwa tunakosa brakes ndani kwa Feredo. Sasa hivi loop ya hiyo tumepiga fast sana, 1 minute tumerecover section zote, brakes zimeanza kushika, na mimi nilikuwa na error kidogo, tumeshoot out, tumekutana Gurpa Rajpal njiani, tumeshoot out.
This section 2 tulikuwa vizuri na tumerecover asubuhi tuliochelewa.
Kwa sasa hivi mashindano yanaendelea vizuri. Magari kadhaa zimeondoka. Kama sasa hivi gari zetu zote za team Harry Singh, magari mawili yameondoka tayari. Moja ni kwa sababu ilikuwa na shida na turbo, na gari ya pili imeondoka kwa sababu ilikuwa na overheating problems. Sasa na sisi pia tunaendelea, lakini bado tuna shida kwa sababu rear diff yetu imekataa kidogo na shida, lakini sasa imebidi muda wetu, mwendo wetu umepunguka kidogo. Na lakini tumekwenda vizuri wakati wa asubuhi, tulikuwa na hiyo shida hiyo hiyo tu, lakini kwa sasa hivi tunaona tutaendelea, lakini ili mradi tufikishe kesho.
Raundi ya kwanza haikuwa nzuri sana kwa sababu tulikuwa tuna zile late braking, yani unakuta tukipata kwa mfano 1.4 km tu unakuta sasa gari paka brake ile yenyewe ikate kona inakuwa kazi. Kwa hiyo kidogo ilitupa challenge, lakini raundi ya pili tumeisoma gari. Unajua gari ni mpya, kwa hiyo hata ile braking point kidogo inakuwa inatatiza, lakini raundi ya pili tumemanage kujua wapi, yani at least mita kadhaa zile zinazobaki tunaweza tukaanza kubrake na ikakunja vizuri.
Ni sasa hivi tumemaliza ile loop ya pili, tumehisi kama harufu ya mafuta tunaisikia, so kucheki hivi kuna pipe kidogo ilikuwa imelegea, lakini wanakaza hapo, si tatizo kubwa.
Loop ya kwanza ilikuwaje? Mmepush?
Okay, loop ya kwanza kidogo tulipata matatizo ya ni personal problem ya dereva wangu. Kuna sehemu tumeruka, bahati mbaya yeye ilikuwa belt ya kuvuta vizuri, ile belt ya chini, kwa hiyo ikapata kidogo injury ya kwenye back, so hatukuweza kukimbia in short kwenye section ya kwanza na ya pili. Ndo tumerudi service ile loop ya pili pale, akafanywa kidogo first aid kidogo, sasa hivi iko vizuri. Hii kidogo tumekimbia kimbia kidogo.
Section ya kwanza nimeanza gari imeanza na miss. Nilikuwa na miss jana, nikajaribu kurekebisha ikaacha, nikaja nayo mpaka hapa iko sawa. Asubuhi wakati naileta gari hapa ilikuwa iko sawa. Section ilivyoanza imeanza miss. Sijui miss ya nini. Najaribu kucheki section ya kwanza na ya pili. Nilikuwa siendi zaidi ya speed 60, 70, yani nikipata 80 mwisho.
Hayo ndio majanga ya kwenye rali. Unaweza kusikia kila navigator ambaye tumezungumza naye hapa, kila alichoweza kukizungumza, gari yake imepata matatizo gani, wapi na mambo kama hayo, ndio unaweza kuona mambo yalivyokwenda.
Yes, nimeona pia kuna issue ya safety pia hapo. Drivers inabidi wahakikishe kwamba belti zinakazwa vizuri. Unajua ukichukua jump na una lose belt, basi kuna namna unaweza ukapata maumivu, unaweza ukapata injury kubwa sana. Daram ameanza kaa namba moja.
Ameanza kaa namba moja kwa sababu naona sasa yuko on fire kweli kweli, yani ile nafikiri sasa kuna ile pilipili inafanya kazi.
Nafikiri Sani nafikiri hajatoka service bado.
Hajatoka service, nafikiri anafikia hey.
Kwa hiyo sasa
Sasa ndo naanza kuona hii gari inaendeshwa. Nafikiri ile propeller imekwenda kukata na exhaust sijui
unaweza kuona exhaust imekata na tanki si whatever.
kwa sasa atachukua muda kidogo pale, nafikiri anaweza akapigwa na penalty ili aweze kutoka na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuona Daram ameondoka car number 1, Tufel yuko hapo nyuma na so far alikuwa anajaribu kulead karibu dakika 2 Sani, lakini zote ame drop up,
Yeah, Sani, yes. Kwa hiyo ame drop up, ina maana Tufel yupo kwenye lead sasa akifuatiwa na Daram
yuko kwenye lead, lakini Daram sasa amejitengenezea uhakika kwenye ARC
kwenye ARC. Yes. Kwa hiyo Daram anapush, anataka labda anaweza akapiga 2 in 1, inaweza yani akampiga Biridi, akampiga na Tufel.
kwamba akapiga na Tufel. Kwa hiyo ni yeye ndio maana anaona anajaribu sasa kupush, maana hizo attack sio za kawaida hizi.
That's why ndio maana tumeona hizi yani mimi naita crazy moves, yani hatari sana. You can see the car ambavyo inavyoenda. This is how things just be done. Yani unajua, don't cruise around, pushing to the maximum.
Kwa sababu unajaribu kuona Daram, mbona saizi amebadilika ya.
Yeah, unahitaji timing, unahitaji time hizo. Na hata Tufel naye yupo kwenye, yes, amerudi.
Naona sana amerudi. Na sasa nafikiri atacheza sasa, atakuwa anaendesha kama two wheel.
Lakini bado pia hata hana, yes, naona hata ile launch yake unaweza kuona.
Sidhani kama atakuwa na foil. Hapo sidhani, naona atakuwa anakwenda ili mradi amalize
Amalize.
Ama wakirudi service.
Alafu maana inabidi apate propeller nyingine. Sasa sidhani kama amefanikiwa kupata propeller nyingine
Alafu kuna vitu, kuna spare zingine nazo unajua ufikirii kubeba, eh? Yani ufikiri unaweza kubeba diff lakini unaweza ukasahau kubeba propeller.
kwa sababu propeller
Unajua eh? Kwa hiyo
ndio changamoto zenyewe hizo ambazo unaweza kuziona.
anaenda, of course,
Haina gari inakwenda, lakini sasa ndio inakwenda bila nani,
Kwa hiyo zile line zake hataweza kufanya tena. Kasi kidogo.
anachukua tu kiubishubishi.
Unaweza kuona, eh? Huwezi biridi ya kona hizo wapigagi hizo wana. Mande kuna absolute.
Si gari nayo ina shida pia, lakini inabidi waende tu wamalize.
Yeah.
Anasema ndio team rear diff inasumbua.
Wanasema rear diff, eh? Yes. Nafikiri toka nani kama sikosei, toka kwenye qualifying. Sina hakika sana, lakini ndo hivyo. Unaweza kuona hapo great shot ya Harry Singh anapita katika hizo saiso hizo.
Short. Katiza kwenye Saiso Island Estate hapo Bena. Kumbuka unaangalia Oryx Rally of Tanzania, mzunguko wa sita wa Africa Rally Championship. Tupo katika mashamba haya ya Island huku tukicheza na kuangalia nani anatoboa kwa siku mbili na nani atachukua ARC. Maana kuchukua ARC ni jambo jingine, inaingia kwenye record.
Kabisa kabisa.
Kwa hapo sasa hivi tunaweza kuona madereva ambao overall wanagombania hiyo Oryx Rally of Tanzania ARC podium.
Chukua
Tunaweza kumuona yuko Daram, yuko Tufel, hata Shehzad pia naye yupo.
ipo Tufel Build
Birdi kwa time na penalty alopigwa kuja kufika pale
na Mandip. Kwa hiyo Tufel kashai kushinda nani? Rally of Tanzania bado hajawahi, ameingia podium.
Anacheza, anaingia podium.
Na Daram pia nafikiri bado. Kwa hiyo between our driver wawili kuna mmoja hapo basi atakuwa na maiden win katika event ya ARC.
Bado siku ni ndefu,
Sana sana sana. Bado siku ni ndefu, anything can happen katika
bado unahitaji utulivu ili kuweza kumaliza loop ya mwisho hii.
sana. Kwa hiyo Shehzad anaenda vizuri sana.
Shehzad yuko on fire.
Yes.
Laiti kama zile asante.
Nakumbuka stage ya kwanza au ya pili alipata pancha. Walitoka na pancha na service. Kwa hiyo
Nasema laiti kama mistake zile ambazo wamezifanya katika loop ya kwanza na loop ya pili za kuovershoot, angeweza kumaintain vizuri,
na zile za kugeuza geuza, ya kweli angeweza
angekuwa kwenye nafasi nzuri sana.
kuwa kwenye nafasi nzuri sana. Ya, ni kweli, ni kweli. Kwa Altaf Munge,
Gari iko on fire sana.
gari ipo makini kabisa, umesikia gari ina afya kabisa.
Sikia gari,
One of the best, so one of the best, the best Evo 10.
the best car hivyo tena ambao sasa zipo hapa Tanzania.
Yes, ambayo ipo Tanzania. Ina vitu vingi sana, ina technology nyingi sana hii gari. Nafikiri ana enjoy sana na hata navigator pia and the whole team, yani ku service au kuinini hiyo gari basi ni kitu ambacho burudani sana.
Kuona jinsi gari ilivyochanja kule. Anahitaji mazoezi tu ya zaidi kuizoea gari.
Yes, yeah, anahitaji kuwa na gari zaidi, kuitumia zaidi. Unajua unavyotumia gari ndio unavyoijua ina behave vipi, unavyoijua pace yako itaongezeka kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kuona kwa hali hiyo.
Altaf Munge kwenda kwenye hairpin pale.
Kwenye hairpin pale. Vipi? Mbona umechelewa kutoka?
Vipi tena?
Do, reverse. Nafikiri ameenda wide to the extent ameshindwa kuichukua vizuri.
Anakwenda wide, ameshindwa kuichukua. Alafu angeenda na maximum, nafikiri angeweza kuichukua vizuri zaidi.
Exact. Lakini
Bado Sema anahitaji mazoezi, gari ni mpya kwake, ndo rally ya kwanza anacheza nayo hii gari.
Ya, anahitaji mazoezi na kama rally ya kwanza, these things it have to be, yani inabidi iendeshwe kwa aina hiyo, kwa sababu hiyo gari ni kichaa, unaweza ukaipush afu ikakufanya vitu tofauti.
Kwa hiyo yani hutakiwi kufanya vitu vingi sana.
Mwenyewe tu mwaka jana unajua kilichomfanya kule kwenye zile mabig blayo kule nani, ile njia ya kutokea Ubena kule.
Naona Dara amemaliza. Anaenda kwenye flying finish section ya 5.
Yes, naona Daram ameenjoy sana stage hii na Tufail naye anazidi kuhakikisha kwamba haipotezi hiyo lead yake ambayo mimi naweza kusema ni surprise lead ambayo ameipata kutoka kwa nani, kwa sababu mtu ambaye anaongoza 2 minutes alafu all of a sudden mnamshangaa amedisappear. Kwa kweli na nyinyi hata nyinyi wenyewe inawachangamsha kwamba okay, kumbe
Dara ametumia muda wa dakika 14 na sekunde 23. Ngoja tuone Tufail time yake.
yes, Tufail naye anaingia TC kwenye flying finish naye.
Tufail yuko on fire. Yaani kama ndio alivyozungumza Imran kwamba sasa hivi wanajaribu kuipush gari to the maximum.
Yeah.
Tufail ametumia dakika 14 sekunde 16. Yaani unaweza kuona pamoja na Daram kuipush gari vile ambavyo tumeona, lakini Tufail amempiga kwa sekunde kadhaa.
Tufail kampiga. Okay.
10 na sekunde 16 kwa 23.
Ndo hicho nachosema, unaweza kumuona mtu ana sekunde 6.
Karibu sekunde 6 hiyo.
Basi ngoma iko very close fighting kati ya watu wawili. Unaona bado anatembea na Azadi.
Sani anapambana.
Sani ana shida,
Sani ni yule singasinga asiyekubali kushindwa.
ana shida kubwa, lakini anazidi kupambana na gari kuhakikisha kwamba anamaliza au anamaliza hii day one kwanza at least. Unajua ARC unapata zile points zako za day 1 na unapata points zako za day 2.
Sani ametumia muda wa dakika 14 sekunde 42.
14 na sekunde 42. Tofauti yake
Hapo gari haiko vizuri.
tofauti yake na nani?
Gap ipo.
Na Daram gap ipo, eh? Sasa hapo gari anatembelea two wheel.
Almost sekunde karibu 20.
Okay.
Mtu kama Mandip unaweza kuona anakuja on fire kweli kweli.
Hapo
Mtu ambaye ananipa shaka, ananipa hofu ni huyu Shahzad.
ni Shahzadi. Angalia hiyo gari inavyoshika. Gari inajiamini, unasikia kabisa anaipa mapigo kile ameenjoy sana zaidi baada. Unajua ukiwa umepoteza sana, kwa hiyo wakati mwingine unaamua sasa bwana,
Acha tuachie.
wacha tuachie tu.
Anapoishia ndo hapo hapo.
Let's give it all, unajua, eh? Tuonyeshe uwezo wetu kwamba sasa this is our level. Hapa ndo capability yetu iko hapa.
Tutakuja kuambia surprise katika stage hii. Unaweza kuamini kwamba Shahzad ameongoza hiyo stage.
Usiniambie.
Tumia dakika 14 na sekunde 5.
14 na sekunde 5. Kwa hiyo Shahzadi
Amechapa Tufail, kachapa Daram, kachapa Sani.
chapa build
Tena kwa umbali tu.
se.
Dakika 14 sekunde 5 kaongoza stage
Kwa hiyo unaweza kuona hii ni stage yake ya kwanza ya kushinda.
ya kushinda
Yes. Na sio kushinda kwenye rally, kushinda kwenye ARC.
kwenye ARC.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona
Ni achievement kubwa sana kwake.
na achievement kubwa sana. Na unaweza kuona jinsi alivyo push, walivyojidedicate yeye na Aaron John navigator wake, basi inaonyesha jinsi gani kuna a bright future ahead, yani wana mazingira mazuri sana ambayo mbele wanaweza kufanya vizuri.
Tufail akiwa na Imran Chandu, unaweza kuona Anajaribu ku maintain
Yes, Tufeli anajaribu kuhakikisha kwamba
time yake, achezi mbali.
haiwi disturbed hiyo lead yake. Kwa hiyo sasa hapo ni pressure, unajua ipo kwa nani? Pressure ipo kwa Daram.
Daram.
Sawa. Daram inabidi ya push kuhakikisha kwamba anapunguza hiyo gap kwa sababu by tomorrow stage itakuwa ni chache.
Na itakuwa imebadilika, kwa hiyo hujaizoea tena, unaanza moja.
Yes, itakuwa imebadilika. Exactly, itakuwa so ile umeona period kidogo anapambana na anazidi kupunguza mwendo sasa hivi naona.
Unachojaribu hapo ni kwamba ni kutokutoka mbali sana, yani kujaribu ku maintain ili,
Yes. Ku maintain anahitaji hizo points, unajua.
yes, ili day 2
Anahitaji hizo points kwa ajili ya championship. Umeona? Kesho stage ziko chache. Ni stage 4 tu, loop 2. Kwa hiyo
kwamba it's not over until it's over.
exactly. Kwa hiyo you have to get something hapa leo at least kupunguza hiyo gap. Let's say Dalam apunguze hiyo gap kwa Tufel. Kusudi kesho sasa ibakie ndogo ambayo watakuja kupambana kwenye driving capacity. Umeona? Otherwise basi tusubiri tu miujiza.
Section ya mwisho hii ya lala salama, tunaweza kuona magari mengine yakiwa yako nje tayari. Shazadi anapambana.
Na Shazad naona pia na mashabiki.
Tunaweza kuona hata gari ya Gurpal nayo sioni.
Yes, mzee.
Gari ya Harry Singh zile mbili tayari zimeshatoka, na maana ni gari tatu, ukiweka gari ya Mswaki ya nne. Gari ya Kelvin pia sioni, sijui imepata shida gani.
Nao pia Kevin
Nafikiri labda yuko nyuma nyuma huko. Mbata anakuwepo bado. Mbata anasema do or die.
anapambana. Na G7 bwana mimi naziaminia sana. G7 bwana, unajua Biko naye ashai kushinda stage kwenye ARC ile ya kilomita 3 ya Bagamoyo.
Bagamoyo. Mkiwa pamoja.
Kwa hiyo G7 bwana, yani muda wote nakupa dodo. Kwa hiyo
Isaac naona yupo.
yes, Isaac bado yupo.
Sema tu gari inamsumbua miss toka asubuhi, lakini anaendelea kupambana.
Inamsumbua lakini anaendelea kupambana. Hiyo ndo hivyo bwana, watu wanafikiri gari laini, lakini asikwambie mtu. Hivyo ina uwezo wa kupambana. Kama hapo ameanza na hiyo gari ina miss throughout, lakini anaenda na mdogo mdogo.
Yes, haipati 80, yani 80, 70, yani anacheza na hapo. Sasa pata picha na hilo joto la humo ndani.
Unahitaji kumaliza stage, unajua stage inakuwa ndefu sana. Navigator anaweza akaweka hata kishoka. Anakusomea tu bwana, 1 kilometer ukimaliza ni 2.
Anko Mbata yuko naye hapo kutoka mkoa wa Rally Team Ringa Juu. Calvin
Pata wewe bwana.
Mbata bado anaendelea kupambana. Kelvin nafikiri gari ilikuwa inamsumbua. Sasa sijui kama atafanikiwa kuirekebisha na kuendelea. Wakati Daram huku anaendelea kupambana kwelikweli kuonyesha kwamba yuko on fire.
Mtaalamu anajaribu ku minimize gap kweli kweli. Kwa hiyo inabidi ahakikishe ana push bila makosa.
Hizi Kings hizi kwenda kwenye flying finish wanazionea,
Zishakuwa tamu. Naona karudi na tape tena. Hii ni overshoot hii.
itakuwa ni overshoot.
Huwezi ile ukiona ametuletea tape kwenye flying finish basi ujue.
Ndio akashachukua tape huko.
Kwa hiyo ndo hicho nachosema kwamba overshooting, miscalculation zinapoteza muda sana, na ndo hizo unaweza kumuona mtu ana pace nzuri lakini time Tufeli kaja maximum kabisa.
Asante.
Shangaa kuna mtu ana pace nzuri lakini ikija time unaona hayupo vizuri, unashindwa kuelewa.
Hayupo vizuri.
Kwa hiyo ndani
Daram amecheza dakika 14 na sekunde 52, hiyo stage ya 6.
dakika 14 na sekunde 52.
52.
Na ni dakika 15 na sekunde 35.
Dakika 15 na sekunde 35.
Huyu ni Daram.
Ndio ukiangalia na time ambayo amecheza nyuma stage hii
Stage hiyo hiyo ambayo ni stage ya 4 amecheza dakika 15 sekunde 9. Hii amekuwa lazima kuna mahali aidha ame overshoot mahali
Kapoteza karibia sekunde 30.
30. Kwa hiyo kuna mahali atakuwa ame overshoot au kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho sio.
Yes. Kuna tatizo kimefanyika ambacho kimeslow.
Unaweza kuona Mandip akiwa anakuja
Kuja vizuri kwelikweli.
stage na maarufu kama zahanati spectator stage ile.
Unajua ukitoka ile kwenye main road unasali, alafu kuna
Piga Kings hizo, Kings left, Kings right.
unapiga hizo main road alafu nguzo wa sides flat, kuna kama 800, something like that.
Tufail ametumia dakika 14 na sekunde 52.
Dakika 14 na sekunde 52.
Amemchapa Daram.
Amemchapa Daram tena. Kwa hiyo bado Daram ngoma yake ngumu sana.
Japo ametumia muda mwingi zaidi kuliko stage ya hiyo hiyo.
Ya naye
Amelate karibu sekunde 52.
basi naye atakuwa naye alipata majanga.
Kwenye stage ya 4 ametumia muda wa dakika 10 na tena no, hii kidogo afadhali, alitumia muda wa dakika 15.
Do
Sasa hivi kidogo amepunguza. Keep out sana.
Hadi amekutana na ile
Kwenda wide sana. But Tufail ameongoza kwenye hiyo stage kwa dakika 14 sekunde 52. Hatujajua nani anafuatia au nani anaweza akamchapa hapo. He, wapi anaenda tena huko?
Shazadi, Shazadi, Shazadi is having fun too much.
Shehzad.
Kwa hiyo hizo ni zile kinks ambazo zipo clear kabisa, lakini naona alikuwa kwenye nani, alikuwa kwenye
Amepoteza karibu sekunde 5-6 hapo ambazo zingeweza kumsaidia. Ngoja nione time yake ya kigonga hapo.
Zingeweza kumpandisha juu zaidi.
Ametumia sekunde 15, dakika 15 na sekunde 26.
Sekunde 26.
Ina maana amecheza vizuri kuliko hata Daram Pandya.
Do, amecheza vizuri kuliko hata Daram.
Kwa maana hiyo kwamba kama angetumia vizuri muda wake basi angeweza kucheza, hata angeweza kuchukua hii stage.
Kuchukua hii stage, yeah. Kwa hiyo inawezekana naye kapotea potea tena.
Inawezekana hata huko ndani pia akapotea tena. Ni kwa hiyo
Yeah, unajua
kwa sababu mpaka dakika hii tunaweza kuona yeye ni wa pili.
jua likishakuwa kali kidogo.
Gari inatupwa.
Sasa naona itupa hivyo hivyo.
Sani akubali bana. Gari haikubali lakini ndio hivyo hivyo. So far stage kwa siku ya leo stage 6, Tufail amechukua stage 2, 14:52, yani kachukua stage hiyo mara mbili, kaichukua hiyo stage.
Anaenda na two wheel.
Na maana stage
Hiyo hiyo stage mara mbili ndo stage yake pendwa.
naona ameionea.
Ya
Wakati tunaweza kuona Sani ametumia muda mwingi zaidi katika stage hii, dakika 22, sijui nafikiri labda alisimama
dakika 22 alikuwa alisimama kufix ya
labda gari kuna kitu kilileta shida. Kwa hiyo unaweza kuona Tufail amelead nafasi ya pili kwenye stage hiyo ikiwa kwa Shehzad, nafasi ya tatu kwenye stage hii akiwa ni Daram Pandya.
Daram.
Kwa hiyo so far unaweza kuona Tufail anaweza kawa amelead kwa siku hii ya leo.
Yes, anaweza kama ameridi kama sekunde 50 hivi nafikiri.
Anaweza kawa amelead. Naona Isaac bado anatoka. Anakuwa amelead.
Yeah, for
Kwa hiyo tutapata matokeo kamili, lakini anaonekana anaongoza Tufail.
yes, bado anaongoza kwa sababu kama Daram angempiga hii stage basi angepunguza gap at least, lakini nafikiri kuna kama 50 seconds ambazo in between ya driver number 1 and 2 na
Hizo ndio changamoto, na rally gari zimebakia chache kama gari 7 kama 8 hivi.
gari zimebakia chache, alafu rally ni kubwa, kwa hiyo hatutegemei ya na day 2 bado kuna gari zinaweza zikapata majanga au ikawa vinginevyo, basi hatuombei, lakini Entry ni chache, kwa hiyo tunahitaji hizo gari zifike kwenye checkered flag salama kabisa.
Kuna day 2 bado. Africa Rally Championship mzunguko wa 6, julikana kama Oryx Rally of Tanzania. Tukiwa katika mashamba Island Estate hapo Ubena, tukijaribu kuangalia kile ambacho tunakiona hapa. Mashindano kwa kweli ni mazuri, tumekosa tu entry za kutosha, lakini stage safety,
Yes, na safety ni nzuri sana. Day one hii bila shaka lazima tuwapongeze organizers kwa kilichotokea leo, kila kitu kimekuwa perfect. COC Bala, great job ambao unaweza kuona
Guvi, timu nzima, stage commanders wote, madokta.
stages, no incidents, no nothing, kila kitu kimekuwa vizuri.
Kwa kweli day one tunaiona hapa mambo yamekwenda vizuri.
Yeah.
Mike, asubuhi leo asubuhi tumeanza kidogo, tulikuwa tumesinzia sinzia kwenye gari kama tulivyoongea. Nikamwambia ndo na test gari, so nitaendesha gari according through the section ili niangalie gari itavyo behave, itakaa vizuri ninavyotaka. Lakini asubuhi kidogo tunapata tatizo ya brakes kupotea na clutch overheating, yani gari inapata moto sana mpaka brakes zinapotea. Alafu second stage ndo tulivyorudi kidogo, mzee kafanyia fanyia maarifa hapo gari, naona kidogo imekaa sawa, na tukaanza kidogo kuamka amka, tukaanza kuattack attack, na hii last stage naye tume attack maximum, yani sio maximum vile, lakini kidogo kwa jinsi gari inavyotaka kwenda.
Kwanza tunashukuru sisi kama ulivyoona tumerudi salama na gari iko clean kabisa. Hatuchukui chances yoyote, tumepunguza mwendo na tunataka turudi salama kwa mashindano hiyo, kwa sababu bila hiyo tumepata fuse inaungua au tunavunja hiyo ile. Kwa hiyo inaenda pole pole tu. Loop ya mwisho ilikuwa mzuri sana, imechimbika kidogo barabara. Nimepunguza zaidi loop ya mwisho kwa sababu najua watu wangu wenzangu wote kama Gurpal nimemwona amepaki pembeni. Kwa hiyo nimeona kama barabara zimeanza kuharibika haribika ghafla. Kwa hiyo nimeamua kwenda safe.
Loop ya tatu sijapata matatizo yote, lakini stage ya kwanza, ile loop ya kwanza nimefanya kama kilomita 4 hivi nika overshoot same. Kwa hiyo nikapata pancha pale, ikabidi nitembee stage yote nimalize kwa pancha. Na nilipomaliza pale nikabadilisha pancha ndo nikaingia stage ya pili. Lakini so far gari iko safi.
Yeah, loop ya pili, section ya mwisho tumevunja propeller shaft. Kwa hiyo tumeenda loop ya tatu yote na two wheel front wheel drive. Kwa hiyo gari ilikuwa na slip sana, na section ya mwisho tumepata puncture. Tumeagiza inatoka kuja toka Dar, tumeagiza propeller shaft. Kwa hiyo labda kesho asubuhi tukipata muda, hiyo 15 minute service tujaribu kubadilisha hiyo propeller shaft.
I think I did pretty well on the notes. There was a couple mishaps, but Isaac's a great navigator himself, so he was able to catch my mistakes. There was only a couple, but otherwise he said I was reading it like triple caution, I would say like 3 times and make sure we got it. I think it was because I'm partly scared.
Engine ime overheat, tumepoteza oil pressure, tukaona bora to save the engine, tukatoka. Sasa hivi tuna engine mpya kabisa, like completely brand new turbo, brand new, the mapping ni ile ile, ila mpaka itabidi tufanye utafiti tuone tatizo iko wapi. Ila this was katika maandalizi toka ni join hii team, wakati huu ndio yalikuwa maandalizi bora kuliko wakati wote wa zamani.
Well, stage ya kwanza tulimaliza second fastest. Yani notes kila kitu ilikuwa vizuri. Tumefanya preparation pia, unajua last week tulifanya testing, lakini dereva wangu alianza kucomplain kuhusu clutch kidogo na kila kitu, alafu tumeenda stage ya pili, kuna mahali tuli overshoot. Lakini ile ku overshoot na kugeuza gari ndio tukaona yani moto imewaka kwenye engine na nini. So kuzima ile na kila kitu, yani ndio sijui ilikuwa nini, pipe imechomoka, oil imevuja, ndio hivyo yani tulikuwa hatuwezi kuendelea, lakini tunashukuru sana watu ambao walikuwepo pale kwenye ile shamba, wametusaidia na mchanga, maji, kila kitu kuzima ile moto cause ingekuwa yani risky zaidi ile mambo. So.
Section ya kwanza tulifanya kilomita 15, section ya kwanza tu. Tukagusa tu sehemu kidogo ambao sio hatari sana. Nikaona steering imehama. Kwa hiyo nikakosa alignment. Kwa hiyo gari ilikuwa na hamahama. Anyway, tukamaliza section ya kwanza. Tena ilikuwa kilomita 15 ndani. Ikabaki kama 2.5 tukamaliza. Tukaangalia gari nini, naona mguu imehama kidogo wa mbele kulia. Ajabu, nikaona kwamba sijui Anyway, tukaona acha tusogeze sogeza vitu zile mud flap nini, tukaweka sawa, tukamaliza section ya pili. Kuja kuchunguza hapa cross member ime karibu ikatike, ishakuwa correct, imehama kuna ile joint pale.
Ni vitu vya bahati mbaya sana, naweza kusema sana, kwa sababu gari haina shida. Shida tu imetokea kwenye mambo ya umeme, gari ikakata moto ghafla. Ni kuna baadhi ya waya tu zilikuwa hazijafungwa tie wrap, zikaenda kwenye upande wa engine, zikaungua, kuungua zika drain battery yote. Kwa gari ilikuwa battery iko empty kabisa. Ya gari tulifanikiwa kuivuta service park kwa sababu tulikuwa tayari tuko kwenye escape route. Ikarudi service park, kufika tu mafundi wakagundua ni battery. Battery yenyewe ndio hiyo unaona hapo chini. Kwa hamna kitu. Kwa hiyo tukasema tukaandika barua ili tuendelee, lakini wakatuambia kwa leo kwa hii ARC ina regulation ya day 1 and day 2 ni two different points, kwa tutaendelea kesho, watatufanyia scrutineering in the morning and we will carry on with the rally.
Mtazamaji wangu wa Racing Show, natumaini mambo ni mazuri sana. Umeweza kuangalia section sita za siku hii ya leo, ambapo tumeweza kuangalia East Point, tumeweza kuangalia Pori section. Mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tumeona sideways gari zilizokuwepo katika mashindano haya zilikuwa gari 15 leo, lakini zilianza 14. Gari ya Ismail Mahbub haikuweza kufanikiwa kuanza, lakini tumeweza kushuhudia hapa gari karibu 9 zikiwa zimetoka, lakini kilichofurahisha zaidi, Shehzadi Munge ameingia katika top 3 kwa siku hii ya leo baada ya kumaliza kwa saa 1 dakika 32 na sekunde 15. Tofauti ya Tufel na Darampande ni sekunde 50 tu. Sasa sikilizia day 2 itakuwaje. Sani amekuwa na wakati mgumu kidogo kwa siku hii ya leo, kama mliweza kumsikiliza, mpaka sasa yupo karibu nafasi ya 5, lakini kuna siku ya pili anaweza akapush na tutaangalia kwenye podium ya day 2 nani atakuwa bingwa. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima Racing Show. Kula vumbi wewe.